Karibu tena ndugu zangu katika chaneli yetu pendwa hii inayoitwa Get Mind Official. Nakumbusha kama wewe ni mara yako ya kwanza kutazama video, naomba ufanye jambo la kiungwana kwa kusubscribe hapo chini ili video zozote tutakazozituma uwe wa kwanza kuzitazama kupitia notification. Leo tutazungumzia jambo linalohusu jinsi ya kuwa na akili nyingi tofauti na wengine. Okay, tusipoteze muda, tuendelee. Tutazungumzia hatua ngapi? Hatua 8 ambazo zitaweza kutuonesha namna gani tutazitumia ili tuwe na akili nyingi tofauti na wengine. Hatua ya kwanza ni kujipatia uzoefu wa kusoma mavichapu, vitabu, buku, madaftari kila siku. Ushajikaza, maana unajiforce sana kwa nasoma kila siku. Unatoka shule, unafikia kuna madaftari, unapitia ambayo somo ambalo mlilosoma hiyo siku, kutakusaidia uwe na akili nyingi. Isitoshe hata kama hatuendi shule, kusoma soma mabarua mbalimbali, kupitia magazeti, mavichapo mbalimbali, kutatusaidia pia tuwe akili yetu ipanuke kidogo. Kuwa na uzoefu wa kusoma kila siku si rahisi, ila inabidi tujikaze ama inabidi kujikaza zaidi, kwa sababu kuko kitu ambacho tunatafuta ndani yake. Sehemu ya pili tutazungumzia inasema, sehemu ya pili ni kumuona kila mtu ambaye kwa mbele yako, kumuona kama ni mwalimu kwako. Maana iwe mtu anakupita elimu, inabidi tunakuwa na jiunga naye ama kumkaribia, kumuuliza vitu tofauti ambavyo vinakusumbua ama ambavyo hujui. Kuna vitu ambavyo huenda ukahisi ukiwauliza watakuona eti wewe ni mshamba, eti hujui kitu. Yaani ukishajifaa ujinga kwa kuuliza, ndivyo utakapojua vitu vingi zaidi na ambavyo ulikuwa hujui. Kwa hiyo inabidi tunajikaza kuuliza sana kwa mtu ambaye ametupita kiumri, elimu na vitu vingine. Na tatu ni kujifunza lugha tofauti. Maana tuwe na uzoefu wa kupenda, tujikaze kupenda kujifunza lugha tofauti. Lugha tofauti zitatusaidia tuweze kujua hata nasili ya lugha hiyo, utaweza kuijua na kujua masili ya malugha mbalimbali ama kabila mbalimbali. Itakusaidia kuongezeka kwa akili yako ama akili yako kupanuka zaidi kuliko jinsi ulivyokuwa zamani. Kwa hiyo tujikaze kujifunza lugha tofauti tofauti. Na cha nne, kutumia chakula safi. Chakula nacho ni mojawapo kuongeza akili. Tusitumie chakula ovyo ovyo wala bila mipaka. Unaona chakula hichi unatumia chakula hichi, kuna chakula chingine cha kutuletea na madhara katika mwili. Kwa hiyo tunashauriwa kukula chakula kama vile, natoa mfano, unakula samaki, unakula mchicha, mamboga mboga fulani safi, unakula nyama safi. Yani itatusaidia tukue na muongezeko asilimia nyingi zaidi ya wengine. Tano, inaturuhusu Tujikaze kuwa nafanya mazoezi kila siku. Kufanya hivyo, damu inavyozidi kutembea haraka mwilini na kutia afya vizuri ya mwili, hivyo hivyo kutatusaidia kuongezeka kwa akili. Kwa tuko nafanya, tunajitahidi kufanya mazoezi, tuingie mazoezi dakika 15 aidha 25. Kufanya hivyo kabisa kutaweza kutusaidia tuwe na muongezeko kiasi fulani wa akili. Na tunaenda ku pointi ya sita. Jambo la sita ni kujali muda. Kujali muda nako ni mojawapo wa kujitilia kinga, kujifanyia kinga katika akili yetu. Tusikuwe na kitu tunaikalia makelele porojo nyingi sana, kusema sema vitu ambavyo havina msingi wowote, ambavyo havina hata faida yoyote katika maisha yetu ama katika akili zetu. Tushaepuka kufanya hivyo, tunakuwa na jali muda, tutaona namna gani akili yetu itazidi kuongezeka. Pia la saba, tuheshimu wakati wa kulala. Muda wa kulala nao ni safi kabisa. Akili inahitaji nao pumziko, inahitaji kupumzika kufatana na ambavyo ulifanya mchana. Ishafika usiku, inabidi uipashe kabisa, usinyime akili yako wakati wa kupumzika ama wakati wa kulala. Kwa hiyo tujikaze kufanya hivyo, tutaona mabadiliko pole pole, taratibu taratibu. Na jambo la mnane ambalo na mwisho na la msingi zaidi, tusikose kutanguliza Mungu katika maisha. Kutanguliza Mungu mu kila jambo kunasaidiaka sana mtu awe na fikra nzuri zaidi kuliko ambaye yeye huzurura zurura tu kila siku, yani anajifanya kutokumjua Mungu. Kwa kufanya hivyo tutajionea si wenyewe mabadiliko tukizingatia hizi pointi 8 hapa, kiukweli tutajionea mabadiliko katika maisha yetu na